So we have so many young men who are out here ready to go and hit somebody for very minimal money. Na hiyo ndio hatari ambayo tunaiangalia sasa katika taifa letu. Manake unapata kuna watu wengi ambao wamewawa kiholela, na wale vijana ambao wanawaua si vijana ambao tunaweza sema wamepata mafunzo maalum, because we have people we call gunmen.
Yes.
This is a person with a gun. Na kuna wale tunaita professional assassins. Ukiangalia vile Jacob Juma aliondolewa, ushahidi ulikuwa ni mgumu sana kupatikana.
Okay.
Lakini hizi zingine unapata mtu anapigana risasi, kesho ametiwa nguvuni. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo vinaendelea. So many people and families are willing to go to that extent to eliminate a business rival, to eliminate a spouse. Yeah?
Yeah.
You can even eliminate your children. Tumeona, tumeshuhudia hivi karibuni, though ushahidi hauko. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yanafanyika hapa nje, King'ori.
Na Moha, I think wewe unaweza kuwa pia na a different ama mimi niko na different perspective, especially when it comes to that. Kuna information, first of all, I think this a yes or no kwanza. Kuna vitu we ujua ukienda uone that probably is information that is dangerous to the public, but kuna ukweli we ujua yenye ni ngumu kuambia watu.
But there is some information that we can't tell you. And I'm writing a book. Perhaps we will tell you a lot of things in that information. Because also sisi pia ni Wakenya, we are human beings. Sometimes we look at issues to do with national security. Is this information going to destroy my country? If it is going to destroy my country, I'll die with it. If it is not going to destroy my country, I give it out. But you see, people kill for two reasons. And I'll add the third reason, which is a common thing.
Okay.
First reason is money.
Okay.
Second is power. And the third reason is robbery tu ya kawaida. Mtu amepanic, anaona ni kama atashikwa, he just shoots and kills people. But the main two reasons that people murder is money and power. Power, we are talking about political power. Najua kila mtu anataka cheo, na ukiona huyu ndio ananisumbua, wacha nimuondoe ili nifike hapo.
Okay.
So sometimes hizi vitu majority zile zina happen, high profile killings. It doesn't happen. You see Musando, Christopher Chege Musando, Jacob Juma, the former Kabete MP who was killed here at roundabout, Robert Ouko, Pio Gama Pinto, JM Kariuki. This is all about power. It's all about maybe if I leave this guy give out a certain information, I'll be affected.
Okay.
So I'll have to stop him before he stops me.
Inasemekana media iko na bias wakati tuseme kama story ya Obado, for example, no support to violence and full support of the justice cause, ndio? It was all over the media, nini nini, emphasis and stuff, which unaweza sema arguably ni almost the same case kama hii ya the magistrate who contracted other people to kill, to allegedly to kill the husband. Do you think that is ni designed by, ni by design ama ni?
You see, if I was still doing reporting, I'm still a journalist.
Yes.
But if I was still reporting, the first thing we will do as a newsroom is there is a murder that happened. We will report it the way it is and according to police. Then I'll pull out as a journalist to go and do my own investigations.
Okay.
I won't follow the narrative ya polisi ama ya nani na nani. I will listen to everybody, including the police. And then I can come and give out a very strong evidence on TV.
Okay.
But wanahabari wa siku hizi ni wa mama ntilie. Ile kitu watapewa tu ndio wanawekelea juu ya meza. I agree with the sentiments of somebody who asked here kwa crowd.
Yes.
Akasema ni kwa nini tunafululiza tunafululiza hivi. Sometimes also when I'm outside and I read the newspaper, nashtuka. Nasema ai, hii journalism sio ile tumeacha. Because you want to crucify somebody hata kabla hajafikishwa mahakamani. Ukumbuke hizi cases mingi za murder, high chances inakuwaga the wrong person anapatikana at the wrong time na sio yeye ameua. So you must be careful, especially kama ni state, because every country kills. Every country in this world kills. Every presidency who comes to power, lazima damu hiyo kwa mkono yake. How? I'm not saying by killing your people. For example, let me give you an example with America. Who was there before Obama?
Bush.
Bush, si ndio?
Yes.
Bush had some issues in Afghanistan and Iraq. Hao watu wote waliuawa na jeshi ya America. That's a blood on his hand.
Yes.
Sisi Kenya, who was there when we went to Somalia? It's Kibaki.
Kibaki. Yes.
If there's any death that happened during those time, damu iko kwa mkono yake. If there is any death that is happening within the country that we are being hit by Al-Shabaab, bado damu iko kwake, because these people are attacking us because we are there. Ule anaingia, the same thing. Si lazima kuna ule ataingia labda iwe ni issue ya insecurity within the country.
Yes.
Aseme go and flash like Mount Elgon.
I want to hear no more about murder and everything. So polisi wakiingia pale, ule atapatikana off guard, hata labda si muuaji, atakanyagwa pia yeye. So inakuwa damu inabaki kwa mkono ya mtu. And that is why I say every state kills. That's a fact. In fact, we don't need to argue. Hata kama mimi nitakuwa rais wa Kenya kesho, any murder that happens within my government, it means that I'm carrying that blood, because ni lazima nizuie kwa kufuatilia kila kitu. So tukizungumzia hii ati mambo kama hizi za family issue na nini na nini, no, hizi ni vitu kidogo kidogo. And you can see a hitman who will go for a family issue and a hitman who will go for a state thing is totally two different people. Sasa ukitangaza ati Obado, sijui utangaze who else, hii ya Joey, I don't know, utangaze hii ya magistrate, but without evidence, connecting the dots of intelligence from point A to point Z.
Magistrate, yes.
People normally tell us about A, B, C, D. Then you have crucified Muhammad Ali in the public court. Hawa watu wakiona news, waone gazeti, wanajua I'm a murderer, I'm a very bad person. But when I go to court, the police will not be able to table the evidence perfectly. So ndio unaona mtu anaachiliwa and then mnaanza kusema, "Ah, hizi mahakama siku hizi hazifanyi kazi." Mahakama zinafanya kazi, ushahidi ndio hauna kazi, the evidence. So I agree with the people's sentiments that the media iko na shida kidogo and we need to do panel beating because no, not everybody can report about crime. Ni kama mimi uniite leo uniambie ni report business. Unajua hata sijui nitaanzia wapi juu pia mimi sielewi biashara. Mwingine labda wewe uambiwe uende utangaze sports. Na labda hakuna hakuna uko.
Mi uko na mchezo mob sana so.
So I think let us give time to investigative reporters. Let us as a media house not rush to report things because the police simply said that. Because how many cases hazijajibiwa mpaka saa hii? Jacob Juma, MP wa Kabete ule former, Chris Msando, and the murders zinaendelea each and every day. Kuna mavijana wengi wanaangushwa every day tao. Kuna extrajudicial killings zina happen, but there is no answer. This is a culture of accept and move on. Leo wewe ndio unapigwa, wewe unatangaza, unasema hivi na hivi, kesho mimi napigwa, huyu anapigwa. The more you celebrate, the more they are coming closer to us.